Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Another time, another public announcement kupitia Public Media, ladies and gentlemen. Welcome, hakikisha una subscribe hapo, bonyeza alama kengele. Mimi naitwa Kevin Novat and naamini uko tayari pia kuweza kupokea another announcement kupitia Public Media, and niko tayari pia kukupa hiyo announcement ready, na naamini uko tayari pia. Naamini utakuwa ni miongoni mwa watu ambao umepita pita kwenye social networks and of course unafahamu kuhusiana na linaloendelea kuhusiana na Baby Mama Ruby and of course na Mwamba Kusah ambaye walikuwa kwenye mahusiano, and of course inaonekana kama jiti ama anazungumzia jini mkatakamba tayari ameshakwisha kukatiza na amekata roho yao of course kuhusiana na kile ambacho huenda kikawa kinaendelea, na taarifa mbalimbali pia ni kuhusiana na what is being popping, kwa sababu kimeonekana kama kuna kitu ambacho Kusah ameanza kusambaza kuhusiana na Ruby, and of course Ruby akaamua kufunguka kupitia akaunti yake ya of course ya Instagram, na ameandika hivi. Ruby ameandika, nimekuwa nikijifunza niseme ama niongee kwa nani, ila katika hizi zama lazima kusema ukweli. Kwenda niliyopitia ama niliyomaliza kupitia yanampata binti wa kike mwenye umri kama wa kwangu au zaidi yangu, ila amekuwa kifunguni kwa kusumbua. Yanaonekana mabaya of course, kama taswira ilivyo kwa watu wengi, huwa wanawake huwa tunazingua sana. Of course nimepitia vipigo, manyanyaso, fedheha na kudhalilishwa. Inamaanisha kwamba Kusah alikuwa anampiga of course, na kuitwa majina yote kama katika kinywa na mikono ya mwanaume ambaye alikuja kwangu kutaka support ya kimuziki, ila unajua tena love does not ask why. Yes, that's true. Nilijitolea of course kwa kumpa support na kuonesha umma kuwa ninamwamini na nina imani ya kipaji chake, ila ile hali kuna msemo unasema kuwa mwana kulitaka mwana kulipewa. Of course nimekuwa nikilitumia hata jina langu ila dogo kumpambania na kumtambulisha kwa wasanii walioendelea of course, na mwisho wa siku nimekuwa nikiambulia vipigo na kuitwa majina ambayo mengine siwezi yaandika kwa sababu kuyasema ni kuweka kumbukizi katika tamati ya maisha yangu. And of course niliyomuomba ama Mwenyezi Mungu anipe mwongozo, anionyeshe njia iliyo bora zaidi. Ukiangalia baada ya kila jambo niliamini labda yataisha of course, baada ya mwenzangu kubadilika, ila alikuwa kama anategemea despite kujitoa kwa familia yangu na yake kwa mbele na kila jambo ambalo lake, hata kutumia kidogo changu kumpush kwa njia tofauti, ila bado alikuwa na mantiki kwake. Mimi ni binti mdogo ambaye nina vision of course na mambo mbele yangu, siwezi katisha tamaa na jambo lolote linaloendelea yanayofanywa na baba mtoto wangu, kwa sababu nimeamua kufikia tamati. La hasha, ningemshauri muda huo anaotumia kuyasema ya uongo angetumia kumuomba ama kumwambia mtoto wetu akue katika njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu binafsi of course najua anavyo pambana kwake na familia kiujumla, ila kwa anavyofanya na kuombea kwa Mungu akupe amani ya moyo. Nimejitahidi of course, na anasema nimejitahidi kwa uwezo wangu kukuunganisha na kaka yangu, na mzungumzi Diamond Platnumz kutoka WCB CEO of course, ambapo pia imefanyika tamasha la Wasafi Festival recently. Mwisho wa siku amenishushia makofi, natembea na mtu mzima Diamond, na kuishia hapo. Pia akasambaza na mtu ambaye pia anamheshimu sana, naheshimiana naye, namzungumzia Juma Jux ambaye kwa sasa anafanya vizuri na Love Album, and ladies and gentlemen we know kuhusiana na ngoma 17 pamoja na bonus ya 18, and of course inafanya vizuri Love Album ikiwa na ngoma ambayo amefanya na mtu mzima pia Diamond Platnumz, Sugua, moja ya vibe ambayo pia inapatikana kwenye Love Album. Kusema anatembea na mtu mzima pia Jux. Huyu ni Kusah of course. Hii kama mtoto wa kike inaniharibia taswira mbele ya jamii, and of course Jamii yangu, watu wanaoniangalia kama kioo, na ili hali pia ni chuki itakayojitambua kuna kufanya mtu anaamua kuunda na magrupu ya kusambaza story hizi, na inaonekana mbaya zaidi. Hii inaendelea of course, na kaandika nyingine ambayo inaonekana sasa kwa picha ni kwamba mtu mzima Kusa amekuwa akisambaza some pictures, some posters, na ameunda baadhi ya magroup kwa ajili ya kuweza kumsambaza baby mama Ruby. Pia naomba serikali yangu ya Tanzania, of course ameiomba serikali kuimarisha adhabu dhidi ya wanaume wanaofanyia wasichana na wanawake vitendo hivi. Mwisho wa siku mahakama wanapewa fine ya shilingi 50,000 au kifungo cha miezi 6. Mwanaume namna hii anatoka na kuendeleza na kudidimiza jamii ya kuzidi kujenga chuki zaidi ya zaidi. Ataendelea kupiga wanawake nje akijua kwamba faini yake ni ndogo sana, shilingi 50,000. Of course ukiangalia ni ndogo of course, lakini pia wanawake na wasichana wenzangu, ifike muda usidhani kuvumilia vipigo na mapenzi, wala usifikirie kuficha maumivu ya haya ndo ustamilivu wa mahusiano ama ndoa of course, kwa sababu mwisho huo ndo sio mzuri sana. Kwa sababu ya haya ni machache niliyoweka wazi, kwa kuwa sikuwa na post Instagram kwa kuonesha nina mwanaume kamili sana au mzuri sana, ila nilifanya kwa kumsupport na kuonesha imani yangu kwake, ila malipo yamekuwa fedheha na kuumizwa kiuhalisia. Mimi ni muhanga na nimelivuka ili salama, basi amelivuka ili salama of course, na usisite kusema kufikisha sehemu husika kabla ya tatizo kuwa kubwa. Mungu akasimame na nyinyi, kama ni jambo mbarikiwe. Pia ameandika Ruby is invisible of course, anaitwa Ruby African, ambako pia amefanya vizuri sana. Kulikuwa kuna baadhi ya vitu vingi sana vikisambaa kuhusiana na Ruby and of course tetesi nyingi kuhusiana na kutoka na mtu mzima Diamond, kutoka pia na mtu mzima Jux Juma baada ya kufanya naye ngoma and of course kwa kwenye albamu yake. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia social networks, as we know kuhusiana na hii story ni kwamba behind it kuna story nyingi sana na kubwa ambayo imekuwa ikichukua nafasi, lakini hii ni kidogo kuhusiana na kile ambacho amekiandika Ruby, and of course nikaona so kiasi kwa kupitia public announcement ya Public Media nikusogezee pia, and you know that mimi niko tayari kukufahamisha anytime kuhusiana na headlines kibao ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Kumbuka imechukua mengi sana nafasi, and of course nimebarikiwa kukufahamisha ile. Take time kuweza kusubscribe, na niko tayari pia kuweza kukupokea, na kisha pia ukisubscribe bonyeza alama kengele, utakuwa sehemu nzuri na salama pia. Naamini una comments and you ready kwa ajili ya kuziacha, niko tayari kuweza kuzisoma kwa ajili pia kuweza kuzifanyia kazi. Mimi naitwa Kevin Novat behind the headlines kutoka Bongo. Check na mimi on Instagram, Twitter pamoja na Facebook.